Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 200,000 wamepata alama za kujiunga na vyuo vikuu kwenye matokeo ya mwaka huu ya mtihani wa KCPE wa mwaka jana. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametangaza matokeo ya mtihani huo ambapo ameelezea wasiwasi na idadi ya wanafunzi waliopata alama ya E. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Kando na desturi, matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023 yalitangazwa kutoka shule ya upili ya wasichana ya Moi mjini Eldoret, ambapo Waziri Machogu alijumuika na wadau wa elimu pamoja na viongozi wa eneo hilo.
Administering the 2023 KCSE examinations came in the face of adverse weather conditions occasioned by the El Nino phenomenon. This caused massive challenges in the delivery of materials to some examination centers that were cut off by floods and flooding rivers.
Akiratibu baadhi ya changamoto zilizokumba mtihani huo, Waziri Machogu alitangaza kuwa habari njema ilikuwa kuwa idadi ya watahiniwa iliongezeka, wanafunzi 889,453 wakisajiliwa kufanya mtihani huo.
The examination administration was also threatened by insecurity in some parts of the country, such as banditry-related instances, as well as acts of thuggery.
Matokeo yakionyesha kuwa wanafunzi 1216 walizoa alama ya A, 7254 alama ya A hasi, 18,078 wakipata B chanya, 36,728 wakipata B, 59,514 B hasi na 78,343 cha chanya, wote hao wakiwa wamehitimu kujiunga na vyuo vikuu.
This is as a result of the application of the new grading system that reduced the number of compulsory subjects required to compute the mean grade.
Kwa mara nyingine tena, shule za kitaifa zilifana na kuzoa idadi ya juu zaidi ya alama ya A, za kibinafsi zikipata A 143, huku zile za kaunti zikionekana pia kujizatiti.
I urge all stakeholders to invest more in the sub-county schools where more of our runners attend schools. You will also be able to see from the table that sometimes we assume that everybody who goes to a national school gets a university entry, but you can see about 20 of the candidates had a mean of a D- from national schools.
Waziri wa Elimu sasa akitaka idara ya kusajili wanafunzi kwa vyuo vikuu na taasisi za mafunzo kuhakikisha wanafunzi wanaonuia kujiunga na vyuo anuai wanashughulikiwa haraka, kwani masomo yataanza Machi mwaka huu. Huku zaidi ya watahiniwa 698,000 wakikosa kupata ile alama inayohitajika ili wajiunge na vyuo vikuu, wanahimizwa kujiunga na vyuo anuai na vyuo vya kiufundi ambavyo serikali imeweza kuweka uwekezaji. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.